Marathon, hoye!
Baadhi ya malengo makuu ya mbio hizi, la kwanza ni kuhamasisha jamii kuchangia gharama za matibabu kwa ajili ya kusaidia wananchi wasio na uwezo wa kugharamia matibabu pindi wanapougua. Lakini la pili ni kuhimiza michezo na mazoezi ya viungo kwa vitendo ili kuepuka tabia bwete na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sasa yamekuwa ni tishio katika jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwenye hili sisi hospitali ya Bugando tumeanza kulitekeleza, na hii tayari uongozi wa hospitali umetenga siku mbili kila wiki, yaani siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 1 na dakika 20 kwa ajili ya mazoezi ya viungo kabla ya kuanza kazi. Namba tatu, kati ya malengo ya mbio hizi ni kutuunganisha sisi kuwa karibu na wananchi na wale tunaowahudumia pamoja na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao. Hii italeta umoja katika jamii tunayoihudumia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuanzia mwaka huu tuliamua kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu ya watoto wenye saratani, na hii ni baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika hospitali yetu, haswa katika eneo la matibabu ya saratani, na kupelekea hospitali yetu kuwa na kituo cha matibabu ya saratani kwa kanda ya Ziwa. Baada ya maboresho hayo, tumeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani wakiwemo watoto wadogo. Kutokana na ongezeko hili la wagonjwa wa saratani, uongozi wa hospitali uliamua kuanzisha mbio za Bugando Marathon kwa mwaka huu zitumike kuhamasisha na kuchangisha pesa kwa ajili ya kugharamia matibabu ya watoto wenye saratani wasio na uwezo wa kugharamia matibabu. Hivyo, pamoja na kuhamasisha mazoezi ya viungo, lengo la mbio za mwaka huu lilikuwa ni kukusanya pesa kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu ya watoto wanaougua saratani. Na kauli mbiu ya mbio hizi ni kwamba kimbia, changia watoto wenye saratani.
Nipongeze uongozi wa Bugando kwa kuwa umeendelea pamoja na changamoto ya gharama za matibabu, imeendelea kutoa matibabu kwa watoto hawa, na niwaombe wananchi wote tuungane kwa pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na hospitali yetu ya Bugando kwa ajili ya kuchangia matibabu. Gharama za matibabu ni kubwa, lakini sisi sote tukiungana pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata matibabu, lakini pia wanashiriki kamilifu katika shughuli za maendeleo yao wenyewe, jamii inayowazunguka, lakini na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa ajili ya mbio hizi niombe kwamba mbio hizi ziwe endelevu, kwa maana ya kwamba zitusaidie sisi katika kuhakikisha kwamba tunachangia kikamilifu nguvu ambazo zinatumiwa na hospitali ya Bugando katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata matibabu, hususani haya matibabu ya saratani. Niwaombe ndugu zangu, taasisi zote, wananchi wote, tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata matibabu. Ni kwa kuchangia tu tuwezesha kwamba matibabu yanapatikana kwa watoto wote. Tunatambua kwamba wengi wetu tuliopo hapa tumejitoa kwa ajili hiyo. Niombe sana ndugu zangu, tuendelee kujitahidi kuhakikisha kwamba michango yetu inafika katika hospitali ya Bugando Ili kuwezesha matibabu ya watoto.
Ninawapongeza sana kwa ubunifu huu mkubwa unaolenga kugusa maisha moja kwa moja ya uhitaji wa watoto hao ili kuhakikisha wanakuwa salama na tunawaokoa. Jambo hili si jambo dogo, na naomba kwa kweli wote tujipongeze na tupige makofi kwa kazi hii. Ndugu zangu washiriki, naomba niseme takwimu kidogo. Nchi yetu kwa miaka ya hivi karibuni imeendelea kuona na kushuhudia ongezeko la idadi ya wagonjwa wa saratani. Lakini wengine wanaweza kusema labda takwimu hizi tunazozitoa sasa hivi ni kwa nini zinachukua taswira ya kuongezeka. Naomba niwahakikishie sababu kubwa ni moja. Serikali baada ya kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye miundombinu ya afya na hasa maabara za uchunguzi zenye vifaa vya kisasa vinavyoendana na teknolojia ya hali ya juu inayopatikana katika ulimwengu mzima, imetusaidia wananchi wengi ambao wana maradhi ya aina tofauti tofauti maradhi yao kugundulika mapema na hivyo kuanza kupatiwa tiba. Na ndiyo maana kwa juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita, kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika, leo tuna uwezo wa kugundua kwa haraka sana Watanzania ambao ama wana dalili ama wamekwisha kuingia kwenye matatizo ya saratani.
Naitwa Sara Iti, nimetokea Arusha na ni mshindi wa kwanza kilomita 10. Kiujumla mbio ilikuwa nzuri, utaratibu barabarani pia ulikuwa mzuri, kwa hiyo tunashukuru kwa maandalizi yao. Mi kiujumla kwa kweli nawapongeza, wako vizuri.
Kwa matumaini yapi katika mbio zingine zinazofuata mwaka kesho?
Ushindi huu unanipa matumaini ya kwamba hata nikienda kufanya mazoezi nakuwa na ujasiri, nakuwa na nguvu ya kupambana, kwa sababu kuna chochote kitu kipo ambacho ukitoka zoezi unaweza kununua matunda ukala, nguvu zikarejea.
Najua sio mbio zako za kwanza, umeshashiriki na mbio ni kama ajira kwako. Nini kinawasukuma sana watoto wa kike kuwekeza nguvu kwenye mbio hizi ndefu hasa kilomita 10 na 21?
Kwa kweli mimi kinachonisukuma cha zaidi, kwanza wanawake tunajiamini, cha kwanza. Cha pili tunaweza. Hata wanawake wenzangu naomba wasikate tamaa, kila kitu ni hatua. Hata mtoto anaanza chini kutambaa ndipo atembee. Kwa hiyo hata sisi tusikate tamaa, tutafika mbele zaidi ya hapa.
Mbio ni nzuri, wamejiandaa vizuri, zawadi pia jinsi walivyopanga kutoa ni vizuri pia.
Unawaambia nini sasa washiriki wenzako wa mbio hizi pamoja na waandaaji kwa mwakani, nini wakizingatia?
Hususan na watoto wa kike.
Tufanye mazoezi, michezo ni ajira. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Unaweza kama sisi tumetoka mbali huko Arusha, tumekuja, ukipata hiyo pesa kidogo inakusaidia. Kwa ujumla mbio haina ubaya sana, changamoto ni kidogo, ni maboresho tu kawaida.